Bwana President, LSK imekuwa na vuta ni kuvute sana sana sana, mkasumbuana kidogo ama mkakosa kuelewana ama mkawa mmetofautiana pakubwa, pamoja na Chief Executive Mercy Wambua. Sijui kama saizi mambo yametulia sasa, mko vizuri, mnapiga kazi.
La msingi yapaswa tufahamu zogo hili lilitokezea wapi. LSK kabla sijachukua hatamu ya uongozi ulikuwa ni muungano ambao haukuwa unasikika, haukuwa unafanya mambo ambayo yanahitajika kufanywa kwa niaba ya mawakili na watu wa Kenya. LSK ilikuwa imebanwa, ilikuwa imenunuliwa na wakiritimba waliokuwa na nia ya kuhakikisha kwamba haina useme. Na chombo walichokuwa wakitumia sana pale LSK ilikuwa ule uliyemtaja Mercy Wambua, Chief Executive.
Chief Executive.
Na jukumu lake lilikuwa kuhakikisha kwamba hatufanyi kazi yetu ya kukosoa serikali, hatufanyi kazi yetu ya kuhakikisha kwamba mahitaji ya mawakili, mahitaji ya watu wa Kenya yanatimizika. Lakini ni dhahiri ya kwamba tumeweza kufanikiwa kuhakikisha kwamba majukumu yetu yote yametekelezwa. Na wakati huu ijapokuwa bado yuko afisini na bado yuko kwa afisini kwa sababu kunao wanaomsaidia katika serikali, kunao wanamsaidia katika miongoni mwetu, lakini haijatuzuia sisi kutekeleza majukumu yetu. Na umeangalia kwa mfano, tulipigana kuhusu kafyu, tulipigana kuhusu ushuru uliokuwa unaenda juu, tulipigana kuhusu maamuzi ya rais wa taifa ambayo yaliegezea kuchukua mamlaka yote, mamlaka ya mahakama, mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mamlaka yote. Pia tukahakikisha kwamba jaji mkuu aliyestaafu alitoa waraka kwa rais kumwambia kwamba bunge livunjiliwe mbali. Kwa nini bunge livunjiliwe mbali? Kwa sababu halijapitisha sheria ya uwiano wa jinsia. Lakini la msingi tulihakikisha kwamba ile vuguvugu ya BBI ambayo ilitaka kuleta mabadiliko ambayo hangeleta manufaa kwa Kenya, imetupiliwa mbali. Na ukiangalia wengi wanafahamu kwamba LSK katika uongozi wangu